Waziri yule yule mke wetu. Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa GWAJIMA. MZEE_GWAJIMA pole sana. MZEE_GWAJIMA pole. Hebu njoo hapa MZEE_GWAJIMA bwana, njoo MZEE_GWAJIMA. Pole. Pole babangu. Huyu ndio MZEE_GWAJIMA kama humjui. MZEE_GWAJIMA amezaa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8. Sasa MZEE_GWAJIMA tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje? Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu. Hebu mletee MZEE_GWAJIMA microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. MZEE_GWAJIMA anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa MZEE_GWAJIMA, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa. Tutafanyaje? MZEE_GWAJIMA, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita GWAJIMA, nasikitika sana. Na mimi ningekuomba,
Ongeza sawa sawa.
hata jina la GWAJIMA asingelitumia.
Msikilize GWAJIMA mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa, kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu GWAJIMA akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu.
Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la GWAJIMA alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa eh? Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri. Nataka kushauri mambo machache tu. Jambo la kwanza, iko sababu inayofanya hili jambo la kutoa elimu juu ya chanjo liwe gumu sana. Mpaka sasa hivi almost 70% ya Watanzania wasingependa kuchanjwa. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu waziri wa afya huyu huyu na naibu wake miezi minne mitano iliyopita walipita nchi nzima wakiwaambia watu wasichanjwe, na wakatoa elimu kwamba watu wasichanjwe, na tukaelewa, hata si tukaelewa. Sasa baada ya miezi mitano baadaye, huyo huyo na naibu wake wanasema mchanjwe. Safari hii hawatoi hata elimu sasa. Miezi mitano iliyopita walipita nchi nzima wakitoa elimu ya ubaya wa chanjo. Wakatoa data za kisayansi jinsi ambavyo sasa chanjo ni mbaya, wakaielezea kwa undani. Wakatengeneza na nyungu, na wao wenyewe wakajifukiza. Tena sio kujifukiza kwa ajili ya kuokoa familia zao, kujifukiza na kuweka kwenye mitandao ili nchi nzima tujifukize, tukawaelewa. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni ngumu sana kubadilika. Mtu huyo huyo tena akitokea safari hatoi sayansi. Safari anasema tu chanjwa au kamatwe. Sasa unasema mbona wakati unatuambia tusichanjwe ulitoa elimu ya kisayansi? Leo elimu ya kisayansi imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nashauri ushauri wa muhimu sana. Nitakuonyesha video mojawapo umuone waziri wa afya anavyojifukiza mwenyewe, anavyosema mwenyewe hakuna haja ya chanjo, yeye anajifukiza. Alafu sasa baadaye nitatoa ushauri. Nataka uiangalie hiyo video vizuri sana, kwamba kama utaisikia, utaona video, utaona sauti, lakini walio kwenye mtandao utaiona video. Anashauri, anajifukiza yeye mwenyewe. Sasa ni ngumu kweli wewe huyo huyo ambaye ulishauri watu wajifukize, alafu leo hii ukasema jamani hakuna kujifukiza. Ni ngumu kweli kuaminiwa. Hebu tuipige hiyo video tuone, alafu baadaye mimi nitatoa ushauri. MZEE_GWAJIMA ameniambia niendelee, lakini sasa mimi ni mwanachama wa CCM. Ninayo heshima maalum sana kwa rais wa Tanzania. Si upige makofi? Kwa nini upige makofi? Ninayo heshima maalum sana. Hebu studio kama mnaweza kuicheza hiyo video, muicheze, alafu nataka vipande vipande utaona. Yeye utaona kwanza kipande yeye mwenyewe kwenye maisha ukisema jambo alafu ukabadilika huwezi kuaminiwa. Kwamba amezunguka nchi nzima kama waziri wa afya, kiongozi mwenye dhamana ya nchi, kujifukiza, kusema kwa kinywa chake kabisa hatuhitaji haya machanjo chanjo. Yaani yeye mwenyewe kusema hatuhitaji haya machanjo chanjo. Alafu sasa baada ya muda huyo huyo anasema sasa tuchanjwe. Na ukimuuliza tukichanjwa situelezee kisayansi tena kama ulivyotuelezea wakati ule, asema sasa haelezei sasa hivi. Kwa hiyo haiwezekani watu wakapokea hiyo elimu ya mtu yule yule. Mtu yule yule aliyetuambia 1 jumlisha 1 ni 2, kesho anasema 1 jumlisha 1 ni 7. Huwezi kukubali. Utashika kile ambacho alikuwa amekuandaa mwanzoni. Naibu wake huyo anaitwa ndugu yangu Mollel. Naibu wake yeye akaelezea jinsi ambavyo mRNA vaccine ni mbaya, inaingia kwenye DNA. Ameelezea kwenye kipindi cha television, akatoa elimu ni mbaya sana, inaingia kwenye urithi. Alafu juzi juzi anasema kwamba GWAJIMA ni mjinga na wajinga wenzake. Eti sisi tuliosema la ni wajinga. Yaani sisi tuliosema la, sisi ni wajinga. Na hajui kwamba anasema kwa niaba ya serikali. Unajua sijui inakuwaje, kwa sababu waziri anasema kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo waziri anaposema hivyo, serikali inasema hivyo. Unaona, naibu waziri anaposema kwamba wale wajinga, niwaelezee wajinga waliokataa kufukizwa, wajinga, kuna nini kuchanjwa, wajinga, karibu 70% ya watu wanasema kuchanjwa hapana. Eti sasa waziri anawaita wajinga. 70% ya Watanzania waziri anasema wajinga, ambao wale ndio wamemchagua Mheshimiwa Rais. Leo huyu kwa niaba ya serikali anataka aseme wajinga. Sikiliza nikwambie na niseme wazi, maneno ya Mollel na mwenzake hayawakilishi msimamo wa serikali, ni ya wao wenyewe. Hayawakilishi msimamo wa serikali. Na nataka hiyo iwe wazi, kwa sababu hawa wanamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Wanataka kuwafanya wananchi wamuelewe Mheshimiwa Rais kwamba hawa 70% ambao wanataka Tuelewe kwanza eti serikali imewaita wajinga. Nataka niseme Waziri wa Afya Dorothy pamoja na mwenzako Mollel, mjiuzuru tena haraka. Kama mna akili nzuri mjiuzuru tena haraka. Na waomba kama mtu wa Mungu, ili mumtengenezee Mheshimiwa Rais wepesi wa kufanya kazi yake. Umenisikia nilichosema eh? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nilikuwa na msimamo huu. Clip zipo, video zipo, zinaonekana. Leo nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais nimsaidie, ila yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka nimsaidie ndiyo yale niliyokuwa nayapinga. Najiuzuru ili Mheshimiwa Rais aweke watu wengine. Na nataka mjue ndugu zangu, sio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliye mprocess huyu waziri kuwa waziri. Aliwakuta wamewekwa na Waziri Magufuli. Na mama huyu alivyo na heshima akawachukua. Ni kweli rais na makamu wake wanasaidiana kuchagua mawaziri, lakini huwezi kukana kwamba huyu ni rais. Magufuli alikuwa rais, hili ilikuwa ni baraza lake, akiwemo huyu Dorothy pamoja na Mollel. Mama alipokuja akaona mimi sitaki kumtoa makosa mwenzangu, niendelee nao. Akaendelea nao. Wao wanatakiwa waseme sasa, kwa sasa hivi sisi mama tutaharibu, hatukubaliki tena, kwa sababu tulisema hivi na video zipo. Video zipo, tulikataa na tukatengeneza, tukajifukiza sisi wenyewe. Kuna mahala uliona Askofu GWAJIMA anajifukiza kwenye video? Mimi nilipinga kuanzia mwanzo straight, kabla sijawa mbunge. Nilisema mwanzo tumlilie Bwana na Bwana akatenda. Na leo tuko hapa. Hawa mabwana wanaharibu nchi yetu. Nataka kusema sasa, nataka watu wote mjue yale maneno yao ya kutuita sisi wajinga hayamwakilishi rais wala hayawakilishi serikali, yanawawakilisha wao wenyewe na mambo yao. Unanisikia? Narudia tena. Hayo mambo yao ya kutuita sisi wajinga na kututukana. Yule waziri wa afya yule Dorothy yule aliyekataliwa kwenye ukoo wetu na MZEE GWAJIMA, si umesema tumtoe? Nafikiri ni vizuri atumie jina la kwao. Atumie jina la kwao. Atupishe, hebu sema pisha. Tangu aingie familia yetu hatuelewani. Yaani yuko waluwalu tu, hatulii. Hata wewe mwenyewe mwangalie. Juzi kaenda kule sijui ni Mwanza pale pale hospitali pale, kasema kwamba jamani, mume wangu mimi baada ya kuwa nimechanjwa ametest mitambo yangu iko fit. Waziri anasema hivyo. Ni aibu kweli. Eti waziri anasema baada ya kuwa nimechanjwa mume wangu ametesti mitambo yangu niko safi. Kiongozi wa serikali unasema hivyo mbele ya watoto na mbele ya watu wazima, kiongozi. Mimi nikasema hii kiboko hii. Eti mume wangu ametesti mitambo yangu.